Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje? Na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii. Polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani Mweupe, ZCO, tuambie Semageni ni nani? Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho 0657144802. Msituulize tumeipata wapi. Inspector Alex wa kikosi hicho cha ng'ombe ni nani? Hawa ndio wanaoshughulika na raia wasio na hatia. Kuna askari anaitwa Clement, namba yake ya simu ni 0717770425. Yuko mwingine anaitwa Salum na mwingine anaitwa Modi. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Kuna mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa. Utekaji huu umeambatana na mauaji. Awali watu waliokuwa wanauawa kienyeji nje ya mtaratibu walikuwa wanapelekwa muchware. Wengine kama kina Sativa walipelekwa kwenye pori la Katavi wakaliwe na fisi, kwa sababu wanasema Katavi ndio pori lenye fisi wakali ambao hata mfupa wanautafuna kama biskuti. Mwenyezi Mungu akupenda akamuokoa. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele, na Mafwele anajua, na kikosi hiki ndicho kimemkamata Soka, ndicho kimemkamata Mlai, ndicho kimemkamata Mbise. Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje? Nimesema na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii. Hatua za kwanza, maiti zilikuwa zinapelekwa muchware. Siku hizi maiti hazipelekwi muchware. Kwa kuna wengi wamekufa hapa, hakuna uthibitisho wameuawa wapi. Vyanzo vyetu ndani ya jeshi vinatueleza mahali miili inatelekezwa. Tukifika mahali sahihi tutaeleza miili inatekelezwa wapi. Ndugu zangu, mama mmoja polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani Mweupe, Semageni ZCO, tuambie Semageni ni nani? Huyu ndio aliyemrongosha Soka na huyu ndio alimrongosha Sativa. Huyu. Na kwa upande wa Soka pamoja na Mlai na Mbise, simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17. Na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya bluu ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na zijui wako wapi. ZCO Mafwere na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi. Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego aliotega, ilikuwa ni simu namba 0657 144 802. Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi. Kwa hiyo tunatambua ni nani aliwasiliana na Soka kwenye printout. Sasa wenye mwenyewe mtatafuta huyo mtu ni nani. Mimi sitaki kuambia huyo mwenye simu ni nani, lakini nimemtaja mama mmoja ambaye alikuwa kinara katika utekaji wa Sativa na amekuwa kinara kwenye utekaji wa Soka. Ni timu ya hawa watu wa task force ambao zamani walikuwa anti-robbery, leo imegeuka sio anti-robbery tena. Wanadili na wananchi kwa maslahi mengine ambayo ni nje ya maslahi ya usalama wa nchi yetu. Askari wetu wanajulikana kwa kawaida kwa jina moja moja. Muulizeni Kamanda Mafwere ZCO, Inspector Alex wa kikosi hicho cha ng'ombe ni nani? Hawa ndio wanaoshughulika na raia wasio na hatia, ama hata kama wana hatia katika utaratibu nje ya sheria. Kuna askari anaitwa Clement wa task force. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Utasema Mbowe, sema jina la pili. Mimi naambia jina moja, hawa wajazie la pili. Nimeshawaambia mpaka kituo chao cha kazi kilipo. Kuna mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa. Kama ni noma na iwe nini jamani? Acha iwe noma. Huyu Clement namba yake ya simu ni 0717770425. Yuko mwingine anaitwa Salum na mwingine anaitwa Modi. Kwa leo itoshe mimi kuwasema hawa. Nimewambia bosi wao nani, wanaoperate wapi, ndani ya mabasi inafanyika nini. Hawa wanaowateka hawawalazi katika mahabusu za kawaida za polisi, wanawalaza katika maeneo mbalimbali, wengine wanatembea nao ndani ya magari. Nimewazungumza hawa watatu wa Dar es Salaam. Kule mkoani Rukwa, kiongozi wetu mwingine Deonizi Kipanya ametekwa, sio wiki, sio siku tatu. Huyu ni kiongozi wetu wa wilaya. Ni wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twaha Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita.
Tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka. Sasa hao waliomkamata huko sijui kama ni wa Dar es Salaam. Mimi naongea wa Dar es Salaam waliodili na kina Mbise, lakini wote hawa wanatuhusu na wote hawa ni ndugu zetu.
Inapotoka taarifa ya watu 80 kufa kwenye mazingira yasiyoeleweka, alafu vyombo vinavyohusika vya dola navyo vikakaa kimya na watawala wengine wakaendelea kubeza, hili ni jambo ambalo limetulazimisha sisi kama chama kikuu cha upinzani kuungana na TLS na wadau wengine mbalimbali kupaza sauti na kueleza kile cha ziada ambapo vyombo vyetu vya uchunguzi ndani ya chama vinaweza vikautoa kwa umma. Ndugu waandishi wa habari, sio Tanganyika Law Society pekee ambao wametoka na orodha ya watu ambao wameumizwa na kupotezwa katika nchi yetu. Shirika la utangazaji la kimataifa la BBC la Uingereza lilifanya uchunguzi na kufikia baadhi ya familia za watu ambao wametekwa na wakatoa ushuhuda wa ndugu zao walivyopotea kwenye mazingira hayo ya kutatanisha. Na jeshi letu la polisi halikubali kukiri mahali popote kwamba lilihusika. Viongozi wetu mbalimbali ndani ya chama na wamefanya uchunguzi, akiwepo kiongozi wetu Boni Jacob ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kufanya ufuatiliaji wa mambo haya, akiriski maisha yake. Sio jambo jepesi kama unavyofikiria kuwatetea watu ambao wameuawa na vyombo vya dola, kwa sababu na wewe unakuwa victim ama unakuwa victim in waiting, kwamba pengine kuna wakati utafika na wewe utakuwa mhanga kwa sababu ya kuwatetea the voiceless. Naye pamoja na viongozi wengine na vijana wengine waandamizi ndani ya chama nao wamefanya uchunguzi, wakabaini orodha ndefu ya watu walioumizwa, watu waliokufa na wameokotwa wapi wale waliopatikana na kuthibitika kwamba wamekufa. Haya mambo yako kwenye public domain, na baadaye waandishi wa habari mkitaka orodha zote hizi, Mheshimiwa Mrema atashare electronic au digital na ninyi, kwa sababu ni nyaraka ndefu, kuweza kuona mambo haya ni kina nani hao ambao tunawazungumza. Sasa baada ya utangulizi huo, ndugu waandishi wa habari, kazi yetu kubwa kama chama imejikita kwenye uchunguzi kwenye kanda maalum ya kipolisi ya Dar es Salaam. Katika matukio yote yaliyoripotiwa nchi nzima ya watu kupotea, ya watu kutekwa, asilimia zaidi ya 60 ya waliotekwa wametekwa katika eneo la mamlaka ya kanda maalum ya Dar es Salaam, zaidi ya asilimia 60. Na ndugu waandishi wa habari, katika utekaji huu wahanga wa mwisho wa kutekwa na vyombo vya dola walikuwa ni viongozi waandamizi wa chama chetu. Kuna ndugu yetu kiongozi mwenzetu ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Temeke, ndugu Mlai, amekamatwa tarehe 18 asubuhi saa 5. Akakamatwa akiwa na wenzie wawili ambao nao mmoja ni kiongozi wetu Deusdedith Soka ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Bavicha Temeke, na kijana mwingine aliyejulikana kama Mbise. Hawa watatu wamekamatwa na vyombo vya dola. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi tumefuatilizia ukamataji na ukamatwaji wa viongozi wetu hawa. Na hili sio swala la kisiasa pekee kama ambavyo wengi wanaweza kuliona kwamba mwenyekiti Mbowe na viongozi wa Chadema wanapiga propaganda za kisiasa. Kwenye umma huu familia ya wahanga hawa zipo. Mheshimiwa Mrema sijui wamekaa wapi wapi, ndugu zake na Soka, ndugu zake na Mlai wako wapi? Hebu tunaomba wasimame tafadhali. Njoni huku mbele. Wale wahanga wengine wote ambao ndugu zenu wamepotea kwa njia moja au nyingine, kama mpo huko tafadhali hebu sogeni mbele. Naam. Sogeni tukaeni kwenye mstari. Msifikirie tunaongea mambo ya kufikirika kama yule aliyesema kwamba ni nini eti? Ni drama. Hii sio drama, ni machozi na maisha ya watu. Sogea, sogea kutubele. Hawa sio walio mbele yenu, sio viongozi wa Chadema, wala hatujui wao ni wanachama wa chama gani. Wewe ni CCM. Haya, huyo ni CCM. Wengine inawezekana ikawa Chadema ama hawana chama. Lakini cha msingi ni kwamba hawa ni raia wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wamepotezewa ndugu zao na vyombo hivi vya ulinzi na usalama katika nchi. Turuhusu machozi kiasi gani ya mwagike, watawala wajue watu wanaumia. Turuhusu damu kiasi gani iendelee kumwagika ili wenye mamlaka wajue wana wajibu wa kufanya kuyaponya majeraha ya Watanzania wenzao. Ndugu zangu, asanteni, mmeshapata picha pamoja, waandishi wamewaona. Baadaye watakuwepo hapa. Mnaotaka kuwahoji mtawahoji, ila kwa sasa itoshe kwamba hatuzungumzi kwa ajili tu ni kiongozi wetu, tunazungumza kwa sababu tuna wajibu na dhamana ya kuitetea jamii ambayo sisi ni sehemu ya uongozi wake. Uchunguzi wetu umetufikisha wapi? Tumechunguza kama chama kutoka vyanzo vyetu vya ndani na kutoka vyanzo vingine vya ndani ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa nitaeleza kwa kifupi sana ni nini tumekigundua, ni nani tunawanyoshea kidole ili jeshi la polisi na hao wahusika wengine watusute, watuambia Mbowe na Chadema mnasema uongo. Uchunguzi wetu unatupeleka wapi? Moja, kuna kitu kinachoitwa kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam, Task Force ya ulinzi na usalama. Task Force hii ilipoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa ikishirikisha wadau kutoka jeshi la polisi, usalama wa taifa na hata jeshi la wananchi. Katika hatua za baadaye, jeshi la wananchi liliondoka katika operation hii.
Na task force hii ilivyoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa kama kikosi maalumu cha kupambana na wizi kikiitwa anti-robbery. Nisikilize kwa makini. Hawa walianza kama kikosi cha anti-robbery ambacho kinasimamiwa au kiko chini wa ZCO, Zonal Crime Officer wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye sasa hivi anayeongoza ofisi hiyo anaitwa ACP Faustin Mafwere, Assistant Commissioner of Police Faustin Mafwere. Huyu ndio mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na ndio huyu ambaye anasimamia moja kwa moja kikosi cha anti-robbery. Kabla Mafwere wako waliomtangulia, na mzungumza Mafwere kama mwenye ofisi leo. Operation Center ya kikosi hiki iko Chang'ombe. Iko Chang'ombe, kituo cha polisi Chang'ombe kwa nyuma. Na mtambue kikosi hiki hakiingiliwi na mfumo wa kawaida wa utawala wa polisi. Kwa hiyo hakiopereti ndani ya vituo vya polisi, wala hakiopereti kwa kutumia taratibu za PGO, Police General Order, ambayo inatumika na kuelekeza namna ya kukamata, namna ya kushtaki na vitu kama hivyo. Hawa hawana utaratibu huo, wana utaratibu wa kioperation. Na nyuma ya kituo cha polisi cha Chang'ombe, bezi ya watu hawa ya operation ipo na imetengenezewa uzio wa mabanzi ya mbao. Pale ndani wanateswa watu, wanaumizwa watu, wanafinywa watu. Pale ndiko mateso makubwa ya raia wa Tanzania yanapopitia. Kwa taarifa tulizonazo kwa mwaka huu na sehemu ya mwaka jana, wako Watanzania zaidi ya 200 katika ukanda huu na nje ya ukanda huu, ndani ya kanda hii ya Pwani ya Dar es Salaam na nje ya kanda hii, ambao hawajulikani walipo. Sio hawa 80 ambao wameripotiwa hapa na TLS, ni zaidi ya watu 200 wamepotea. Na mambo haya ni mwendelezo wa maelekezo ya viongozi wa serikali ambao huko nyuma walipata kusema shughulikeni nao. Yaani kwamba sasa yawezekana baadhi ya watu ambao wamepotezwa walikuwa wana jinai zinazowahusu. Inawezekana. Lakini hakuna jinai kwa sheria na katiba ya nchi yetu inayoruhusu vyombo vya dola kuhukumu mtu kwa jinai aliyoifanya bila kumfikisha kwenye mahakama za nchi yetu. Kwa hiyo hapawezi kuwepo kisingizio chochote kwamba huyu tuliyemshughulikia ni panya road ama huyu tuliyemshughulikia pengine ni mwizi. Hakuna justification. Hata mwizi anapaswa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na Watanzania mnaonisikia, sisi kama chama tumesema tuyaseme haya kwa sauti ili yasikike zaidi, tukiwaunga mkono Legal and Human Rights Center ambayo tuna taarifa leo wamefungua kesi katika Mahakama Kuu katika utaratibu wa habeas corpus kuwataka Polisi na vyombo vya dola viende mahakamani vikaeleze Soka yuko wapi, Mlai yuko wapi, Mbise yuko wapi, waliowateka siku ya tarehe 18 saa 5 asubuhi. Kama wana makosa watuambie, vijana wetu, viongozi wetu hawa wametenda kosa gani? Kama nilivyosema, utekaji huu umeambatana na mauaji. Awali watu waliokuwa wanauawa kienyeji nje ya mtaratibu walikuwa wanapelekwa muchware. Wengine kama kina Sativa walipelekwa kwenye pori la Katavi wakaliwe na fisi, kwa sababu wanasema Katavi ndio pori lenye fisi wakali ambao hata mfupa wanautafuna kama biskuti. Mwenyezi Mungu akupenda akamuokoa. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele, na Mafwele anajua, na kikosi hiki ndicho kimemkamata Soka, ndicho kimemkamata Mlai, ndicho kimemkamata Mbise. Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje? Nimesema na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii. Hatua za kwanza, maiti zilikuwa zinapelekwa muchware. Siku hizi maiti hazipelekwi muchware. Kwa kuna wengi wamekufa hapa, hakuna uthibitisho wameuawa wapi. Vyanzo vyetu ndani ya jeshi vinatueleza mahali miili inatelekezwa. Tukifika mahali sahihi tutaeleza miili inatekelezwa wapi. Ndugu zangu, mama mmoja polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani, mweupe, Semageni. ZCO, tuambie Semageni ni nani? Huyu ndio aliyemrongosha Soka na huyu ndio alimrongosha Sativa. Huyu. Na kwa upande wa Soka pamoja na Mlai na Mbise, simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17. Na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya bluu ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na zijui wako wapi. ZCO Mafwele na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi.
Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego aliotega, ilikuwa ni simu namba 0657144802. Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi. Kwa hiyo tunatambua ni nani aliwasiliana na Soka kwenye printout. Sasa wewe mwenyewe mtatafuta huyo mtu ni nani. Mimi sitaki kuambia huyo mwenye hiyo simu ni nani, lakini nimemtaja mama mmoja ambaye alikuwa kinara katika utekaji wa Sativa na amekuwa kinara kwenye utekaji wa Soka. Ni timu ya hawa watu wa task force ambao zamani walikuwa anti-robbery, leo imegeuka sio anti-robbery tena. Wanadili na wananchi kwa maslahi mengine ambayo ni nje ya maslahi ya usalama wa nchi yetu. Askari wetu wanajulikana kwa kawaida kwa jina moja moja. Muulizeni Kamanda Mafwere ZCO, Inspector Alex wa kikosi hicho cha ng'ombe ni nani? Hawa ndio wanaoshughulika na raia wasio na hatia, ama hata kama wana hatia katika utaratibu nje ya sheria. Kuna askari anaitwa Clement wa task force. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Utasema Mbowe, sema jina la pili. Mimi naambia jina moja, hawa wajazie la pili. Nimeshawaambia mpaka kituo chao cha kazi kilipo. Kuna mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa. Kama ni noma na iwe nini jamani? Acha iwe noma. Huyu Clement namba yake ya simu ni 0717770425. Yuko mwingine anaitwa Salum na mwingine anaitwa Modi. Kwa leo itoshe mimi kuwasema hawa. Nimewambia bosi wao nani, wanaoperate wapi, ndani ya mabasi inafanyika nini. Hawa wanaowateka hawawalazi katika mahabusu za kawaida za polisi, wanawalaza katika maeneo mbalimbali, wengine wanatembea nao ndani ya magari. Nimewazungumza hawa watatu wa Dar es Salaam. Kule mkoani Rukwa, kiongozi wetu mwingine Deonizi Kipanya ametekwa, sio wiki, sio siku tatu. Huyu ni kiongozi wetu wa wilaya, ni wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twaha Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita, tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka. Sasa hao waliomkamata huko sijui kama ni wa Dar es Salaam. Mimi naongea wa Dar es Salaam waliodili na kina Mbise, lakini wote hawa wanatuhusu na wote hawa ni ndugu zetu. Ndugu waandishi wa habari,